J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sasa bwana, kumekucha na kumekwisha pambazuka, kumekucha na makucha yake, habari ni nyingi mjini. Naam, naitwa Christopher Beda mwana wa Janduro, aka the good brother. Nyuma ya kamera ni AP Classic Wear, sambamba kabisa. Yes, hayawi hayawi na sasa yamekuwa. Na hii ni mara baada ya taarifa nyingi kusubiria kwa muda mrefu kuhusiana na bodi ya ligi kupanga tarehe ya mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa nyumbani dhidi ya Simba Sports Club mnyama. Leo tumeamka na tumekwisha kujua nini hatma ya mchezo huo na tarehe yake ni ipi. Ni mwezi wa 6 mwaka 2025. Ratiba hiyo imepatikana wapi? Na hii ni mara baada ya bodi ya ligi kuweza kupost ratiba nzima ya mechi ambazo zimebaki za ligi kuu ya soka Tanzania bara, bila kusahau ratiba ya nusu fainali ya FA ambako Yanga atacheza dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia Simba atacheza dhidi ya Singida Black Stars. Yes, nini ambacho kinazungumzwa? Maoni yako yamekaa wapi? Basi andika kwenye comments. Taarifa hii imekushtua ukiwa wapi? Ama je, ni sahihi? Naam, moja kwa moja twende nikakusomee kile ambacho wamekiandika bodi ya ligi. Kwanza wameposti barua ambayo kwenye ukurasa wa Instagram kwamba ratiba ya mechi ambazo zimesalia, na wakiandika kwamba ratiba ya mchezo ya kukamilisha msimu wa 2024 2025 ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Fixtures ipo hapa. Siku ya Jumapili tarehe 11 KMC atacheza na Simba, Ali Hassan Mwinyi Tabora. Lakini pia Tanzania Prisons siku ya Jumatatu tarehe 12 ipo na Coastal Union Sokoine Mbeya. Mechi ijayo Jumatatu nyingine tarehe 17, tarehe 12 hiyo hiyo Kagera Sugar dhidi ya Mashujaa kule Bukoba Stadium. Lakini pia Jumanne Mei 13 JKT Tanzania dhidi ya Fountain Gate Meja Semuyo kule Mbweni jijini Dar es Salaam. Lakini pia mechi nyingine ni Jumanne hiyo hiyo Mei 13 Ken Gold dhidi ya Pamba Jiji Sokoine Mbeya. Lakini pia Jumanne hiyo hiyo mechi nyingineyo itakuwa ni Young Africans dhidi ya Namungo ya tarehe 13 dhidi ya Namungo, uwanja wa KMC Complex. Jumanne hiyo hiyo pia ni Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji ambako mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Lakini Jumatano tarehe 14 Tabora United wao watakuwa nyumbani kwa kukaribisha KMC katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora. Lakini Jumatano nyingineyo ni Jumatano hiyo hiyo tarehe Jumatano itakuwa ni tarehe Mei 28 Simba dhidi ya Singida Black Stars KMC Complex jijini Dar es Salaam. Lakini pia nusu fainali ya FA ataanza Yanga siku ya tarehe 18, siku ya tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2025 CRDB Cup dhidi ya JKT Tanzania. Lakini fainali nyingineyo ya pili itakuwa ni tarehe 31 tarehe huko mwezi huu wa 5. Lakini pia ratiba nyingineyo hii sasa ndipo tunajua kwamba Simba na Yanga wanakicheza na wanakipiga. Ratiba ni Jumapili ya mwezi wa 6 tarehe 15 2025. Young Africans atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Simba. Mechi hii itapigwa saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia Jumatano mwezi wa 6 tarehe 18 mechi kama 6 hivi zitapigwa. Mechi 6 zitachezwa ambapo Pamba Jiji atakuwa uwanjani dhidi ya Tanzania, Namungo dhidi ya Kagera Sugar, Dodoma Jiji dhidi ya Singida Black Stars, Mashujaa dhidi ya KMC, Ken Gold dhidi ya Simba, Tanzania Prisons dhidi ya Yanga, Azam FC dhidi ya Tabora na Coastal Union dhidi ya Fountain Gate. Mechi za kufunga dimba. Mechi za kufunga dimba hizi hapa itakuwa ni Jumapili tarehe 22 mwezi wa 6, ambapo Mashujaa anakutana dhidi ya JKT Tanzania nyumbani kwake, Pamba Jiji dhidi ya KMC, Simba dhidi ya Kagera Sugar, Namungo dhidi ya Ken Gold, Singida Black Stars dhidi ya Tanzania Prisons, Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji, Coastal Union dhidi ya Tabora United na Fountain Gate dhidi ya Azam FC. Hizo ni mechi ambazo ratiba ya mechi zilizosalia za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ratiba imetolewa leo na hii ni mara baada ya Yanga jana kuweza kuandika kwamba wao hawapo tayari kucheza mchezo namba 184 kati ya Yanga na Simba. Mchezo huu ambao uliahirishwa bila sababu zozote. Na leo wametoa ratiba rasmi kwa boost Young Africans kwamba wajue mchezo upo. Kwa nini? Maswali. Kwa nini ratiba imetolewa mara baada ya Yanga kuposti barua jana? Kwa nini wayatume leo asubuhi? Majibu na mimi na wewe hatujui. Pengine kama ukiona majibu unaweza kaandika kwenye comment. Lakini sometimes unaambiwa mzazi ni mtoto, baba huwezi kujibishana na mtoto, baba wewe unatumia busara. Kinachotokea ni kama mashindano kwamba huyu anapanga lake, huyu anapanga lake, huyu anapanga lake. Baba naye ambaye ndiye kiongozi wa familia ni kama vile anataka kushindana na mtoto, wakati mtoto yeye siku zote mtoto akikosewa anaona kama vile hana haki. Kwa hiyo mzazi kazi yake ni kustopisha mtoto, kumtuliza kwamba mwanangu usifanye hivi, tulia, tufanye hivi, fanye hivi, fanye hivi. Lakini kwa hili ukweli usiopingika, bodi ya ligi ni kama vile wanataka kushindana na Yanga. Bodi ya ligi ni kama vile wanataka kushindana na Yanga. Ili afya ya mpira wetu izidi kukua, mpira wetu uendelee kusonga mbele, hiki kinachoendelea sio kitu kizuri, wala sio afya ya mpira, bali ni utoto na kukosa maadili ya uongozi. Na ndio maana pengine haya yote yanaweza yakatokea. Mtu ambaye pengine anajitambua, ana akili ya kufikiri, hawezi kufanya hivyo ambavyo vinaendelea, kwamba taasisi au bodi mzima inabishana na timu. Ni uongo. Tafsiri yake, baadhi ya watu wanaendesha uongozi wao kishabiki, kama vile ukishasema na baadhi ya watu kwamba hii ligi sasa inaongozwa kishabiki, inaongozwa kimaslahi zaidi ya timu fulani. Kwa hiyo mimi niishie hapo. Naitwa Christopher Beda mwana Janduro, nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Tunahakikisha kwamba hatukuachi salama kwenye swala zima la michezo na burudani. Lazima uburudike, lazima ufurahi kupata taarifa mbalimbali. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yetu ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila siku za Mwenyezi Mungu. Shukran, bye bye.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.